Kila mtu atatoa habari zake mwenyewe siku ya mwisho, siku hiyo ikifika.
Safari yake mwenyewe mbele za Mungu siku hiyo inaku. Nilikuwa na swali lingine.
Ndio.
Samahani kwa kusema hivyo.
Ndio.
Nasikianga Waislamu wengi wakisema Yesu ni mtoto wa malaya.
Aha.
Sasa nilikuwa nikitaka kujua nyinyi umchukuliaje Yesu?
Aha.
Juu hata kama basi okay, nimeona tunafaa kumuomba Mungu, Mungu pia wa Yesu.
Ndio. Ndio.
Lakini pia huyu Yesu sasa si yuko ndani ya Bible, yuko ndani ya Quran pia.
Ndio.
So nyinyi mchukuliangaje? Nyinyi mchukulia kama mtoto wa malaya hivyo wengi wanasemanga, ama nyinyi mchukulia umepotea?
Biblia inasema ukilala ukiwa Mkristo umefanyaje? Kwa hiyo wewe umefanyaje?
Nimepotea.
Umesikia hiyo maneno? Enda ukae utafakari vizuri.
Na wale ambao nao waliolala katika Kristo.
Hebu nikuulize, aliyepotea anaenda wapi?
Wacha hii maneno nataka kuijua vizuri.
Unataka kujua vizuri?
Sasa naomba tu mtu anisaidie na kalamu na karatasi niandike nikasome Bible yangu.
Aya, kabla ujue, kabla ujue. Hiyo najua imemuingia kwa kichwa mzuri. Hebu mtu ampatie karatasi na kalamu aende aangalie vizuri.
Na kalamu nikasome yangu nisiseme ilikuwa nikifunga macho.
Kabisa. Hiyo uwezi.
Sasa niulize, for example, kama sasa mtu kama mimi nikasilimika na sasa mimi sijui hii kilugha yenu nasikianga mkiomba Allahu Akbar, sijui ama ni Allahu Akbar, lakini nasikianga kitu kama hiyo.
Ndio. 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 Ndio.
Oh, Allahu Akbar. Sasa mimi ndajuaje tunaendanishaje, yani ndajuaje zingine sizitanipita hata si. Haya, swali lingine ni je,
Ndio.
ulisema yani naonanga ama sasa sijui ndaiputaje?
Weka unavyoweka tu, bora ieleweke.
Hii Quran na hii Bible kuna venye Waislamu wanachukulia ngati Quran ndio inasema ukweli, Bible isemi ukweli.
Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Naamini uko na marafiki Waislamu, si ndio?
Ndio.
Asante. Wewe ukiwa katika marafiki Waislamu, ushapata fursa yoyote kuuliza swali lolote kuhusu Uislamu katika marafiki yako Waislamu?
La.
La. Sasa kwa leo naangalia vile Mungu anawapenda nyinyi wote. Yaani Mungu anawapenda, mmepata nafasi adhim maalum, mnaweza kutuuliza swali lolote kuhusiana na dini. Eh? Hauna. Leo mimi nina swali, mpatie mwingine. Umesema unaitwa nani?
Alice.
Alice. Alice, una swali lolote la kuuliza Uislamu?
Hapana.
Hapana. Mimi naomba niwaulize mtu kwa swali moja kepesi. Waislamu naombeni hao waliitisha soda ndogo na maziwa ndogo baridi. Zote ni baridi, mwaletewe. Dada yetu, alafu jana ulisema una maswali eh? Karibu pale. Sheikh wangu naombeni kiti hapo tafadhali. Dada yetu alisema ana maswali hapo. Nashukuru ahadi yake imetimia. Dada zangu, nina swali ndogo tu. Nyinyi katika mkiwa duniani wakati tangia mzaliwe, si mnaendaga church? Tangia mwenda church, mchungaji ashawafundisha kwamba Yesu alikuwa dini gani? Yesu akiwa duniani ashawafundisha alikuwa dini gani?
Sijaienda church.
Amwendangi church? Hata ukiwa mdogo kwenda Sunday school? Unadanganya leo.
Nilikuwa natoroka.
Ulikuwa unatoroka? Ndio kwa maana hujui Yesu alikuwa dini gani. Kumbe alikuwa anatoroka. Huyo mwingine mpatie maiki kwanza nimsikize. Wewe ulikuwa unaenda Sunday school?
Ah ah.
Hata pia ulikuwa unatoroka?
Sijaenda kanisa.
Hujaenda kanisa? Hata usiende. Kwa sababu Yesu hajaenda kanisa. Ni kuonyesha dini alikuwa nayo Yesu.
Mm.
Wewe unaamini kitabu gani? Nikufundisha kwa kupitia kitabu gani? Biblia.
Eh.
Biblia si ndio? Sasa leo nataka nikufundisha kupitia katika Biblia. Upate kufahamu Yesu alikuwa, nyote wawili mpate kufahamu Yesu alikuwa dini gani, sawa?
Eh.
Msishangae mimi natembea na kajuni hapa. Niko na kajuni hapa. Yesu kuna hapa madada wawili wanataka kufahamu walikuwa wa dini gani? Luka 4:16. Hiyo ni Biblia hiyo.
Haya, Luka 4:16.
16. Sikizeni dada zangu hapa. Alafu muangalie vizuri, confirm vizuri kama ni Biblia hiyo.
Luka 4:16, angalia Yesu.
Luka 4:16. Ndio, twende.
Inasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
Hebu mpe wapatie mic. Huyo ni nani? Wanaangalia. Wanaangalia. Confirm. Wana confirm kujua kama hii ni Biblia kweli si kweli.
Kweli.
Ni kweli ni Biblia?
Ndio.
Haya, soma mwenyewe. Soma mwenyewe.
Ni Luka.
4:16.
Ni akaenda Nazareti.
Ya soma nikisikia.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
Asante. Yesu akarudi katika nguvu za Roho. Sawa? Twende.
Akienda Galilaya, habari zake.
Soma vizuri.
Akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Ehe. Ehe. Ndio.
Naye alikuwa akifundisha katika
Masinagogi yao ndio.
masinagogi ya
Endelea.
akituzwa na watu wote.
Ehe.
Akaenda Nazareti,
Akaenda Nazareti huyo Bwana Yesu. Ndio, safi. Dadangu mzuri anajua kusoma kweli. Ehe.
hapo alipolelewa.
Huyo Yesu alikaenda Nazareti hapo alipolelewa. Ndio.
Na siku ya Sabato
Siku ya ibada.
akaingia katika sinagogi kama alivyokuwa desturi yake.
Nenda simama pale. Aha, tunapata Yesu siku ya ibada kama kawaida yake, kama desturi. Neno desturi ni kama kawaida yake, sawa? Eh? Maana ni kawaida ya, maana desturi ni kawaida yake, sawa? Kawaida ya Yesu wakati wa ibada alikuwa anaingia katika nyumba ya sinagogi.
Tuangalie katika Biblia.
Ni nini?
Sinagogi.
Hiyo ni Biblia, alafu wapatie wenyewe confirm, wasome wenyewe, wajisomee.
Angalieni.
Wewe fungua tu alafu unapatia wenyewe wanasoma. Angalia, chukua mic.
Kwa mic.
Chukua mic unisomee. Chukua mic.
Sinagogi mimi. Oh.
Sinagogi maana yake nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Ni kanisa. Soma vizuri. Soma vizuri.
Msikiti wa Wayahudi.
Kumbe Yesu kawaida yake alikuwa anaingia katika nyumba inaitwaje?
Msikiti.
Msikiti. Mtu ambaye anaingia msikitini, dini yake inakuwa gani?
Muislamu.
Muislamu. Bi maana Yesu ni Muislamu.
Muislamu.
Kumbe Yesu ako msikitini, yeye ni Muislamu. Wewe uko wapi? Dada yangu, Yesu ako wapi?
Msikitini.
Msikitini. Kumbe Yesu anatakana wewe na wewe mwingine muwe wapi?
Msikitini.
Kwa saa ngapi?
Saa hii.
Mko tayari kumfuata Yesu msikitini?
Ndio.
Mko tayari?
Ndio.
Muwe Waislamu. Unajua ukimfuata Yesu msikitini unakuwa Muislamu. Kwa sababu mimi, wacha nikwambie, mimi nilikuwa Mkristo, nikaona nikasoma andiko kama hilo, nikaona kumbe Yesu hayuko kanisani, ako msikitini. Nikahama, nikatoka kanisani, nikaingia msikitini, nikamfuata Bwana Yesu. Ndio unaona saa hizi mimi ni Muislamu. Kwa hivyo ukimfuata Bwana Yesu msikitini utakuwa dini gani?
Muislamu.
Uko tayari kuwa Muislamu nyote wawili?
Ndio.
Wewe tulia wewe dadangu hapo. Saa hii, si ndio? Maiki hiyo yako. Maiki yako tu, mimi ndio nazungumza nawe. Uko tayari kuwa Muislamu saa hii?
Saa hii ne la.
Unajua unaweza ogopa labda ukasema hawa wanataka kuniitisha pesa. Sisi hatuitishi registration fee. Wala tukupeleke ndani ya maji. Ati kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Ting ting ting. Ile sisi hatufanyi. Unaweza kupeleka kwa maji mengi ikawa na mambo ikapita na wewe. Unaweza kuona wewe uko na ugonjwa wa malaria ikakuletea shida, pneumonia. Sisi hatufanyi hivyo. Sisi ni maneno tu unazungumza ukiwa hapo. Kuna wengine wanasema, huwa wanasema ya kwamba ukitaka kuwa Muislamu unapigwa na mayai. Hapana. Wengine wanasema ukitaka kuwa Muislamu unapigwa na nazi, coconut. Hiyo uongo. Unazungumza tu maneno. Mwalimu, nisimama hapa nazungumza maneno, unafuata nyuma yangu. Ukishamaliza maneno hayo unakuwa Muislamu. Basi Tuko pamoja? Hayo ni maneno ambayo ukishatamka inakufanya kuwa Muislamu. Na ukiwa Muislamu sio uchukie wale watu wako wako nyumbani kwa sababu sio Waislamu. Hapana, unawapenda sana. Uislamu inafundisha unawapenda sana, wavutie sana waingie katika Uislamu. Umeelewa? Umeelewa? Uko tayari kuwa Muislamu?
Si leo.
Lini? Siku gani?
Kesho.
Hebu chukua maiki kwanza. Angalia juu, ambia Mungu mimi nitakuwa Muislamu kesho.
Nitakuwa Muislamu kesho.
Yaani kabisa mwambia Mungu hivyo. Huyo mwingine yuko wapi? Huyo mwingine yuko wapi? Simuoni yuko wapi? Kuna jamaa amemuita nini? Jamani mwachilieni tafadhali. Oh, yuko hapo, mpatie mic. Dadangu, tumepata Yesu yuko wapi? Ongea na mic.
Msikitini.
Msikitini. Kwa hivyo ukimpenda Yesu mfuate wapi?
Msikitini.
Ukimfuata Yesu msikitini utakuwa dini gani?
Muislamu.
Kwa hivyo Yesu anataka uwe Muislamu saa ngapi?
Sai.
Mko tayari?
Si leo.
Unajua, wacha niwaambie ni kitu kimoja. Haya ni maneno ya Mungu tunazungumza. Na tunazungumzia maneno ya Mwenyezi Mungu, eternal life. Baada ya kufa ukifufuliwa na Mwenyezi Mungu, yaani maisha ambayo utakaishi wakati umefufuliwa na Mwenyezi Mungu, ndio haya tunazungumzia. Ukimfuata Bwana Yesu, ukimfuata Bwana Yesu ndani ya msikiti unakuwa Muislamu. Na ukishakuwa Muislamu, Mwenyezi Mungu ana ahadi yake ndani ya Qur'ani. Sikilizeni kwanza, mpe mwalimu wangu. 30:30 Qur'ani. Sikiliza, ukiwa Muislamu, ahadi ya Mwenyezi Mungu ambayo amekuwekea. Mnanielewa? Ahadi ya Mwenyezi Mungu ambayo ameweka 30:30 Qur'ani. Ukiwa Muislamu.
Inasema hivi. Inasema afanyaye ubaya
Ndio. Wewe kama utafanya ubaya
atalipa ila sawa na uovu wake,
utalipwa sawa na ile uovu wako, ile uovu unayofanya wewe utalipwa sawa na ile uovu, sawa?
na afanyaye wema
Na wewe kama utafanya wema, mambo mazuri, unatoa sadaka, unasaidia yatima, unasaidia wajane, unatoa sadaka kila mahali, unasaidia yule wana njaa, unawapatia chakula, unapatia yule mwenye hana nguo, unampatia nguo, unafanya nini?
akiwa mwanamume au mwanamke,
Sharti ukiwa mwanaume au mwanamke, yule yeyote atakayefanya maneno mazuri, ukiwa mwanamke wala mwanaume, ndio sharti yake sasa hiyo.
naye ni
Naye ni sharti, naye ni naye Muislamu,
Muislamu, basi hao wataingia peponi,
basi naye utaingia peponi, utaingia paradise.
waruzukiwe humo bila hesabu.
Utaingia paradise, yani bila hesabu. Yani wewe uko paradise tu, ukisema leo nataka kunywa supu ya ngamia, mara moja unasikia ka bakuli imekuja hapa. Pa, unakunywa. Leo najisikia tuna asali. Ukigeuka hivi asali hii hapa. Leo nataka tukule kaimati, unashtuka ziko hapa mbele. Paradise ya Mwenyezi Mungu ukiwa Muislamu, lakini kama sio Muislamu hakuna pepo ya Mungu. Nasikiliza dada zangu, hiyo ndio maneno tunazungumza. Ndio kwa maana tukampata Biblia inatuambia Yesu Muislamu ako msikitini. Ndio kwa maana Yesu aliona haya, Mwenyezi Mungu akamtuma kuja kutangaza Uislamu. Ndio kwa maana akaingia msikitini. Umeelewa? Kwa hivyo kama mko tayari mnasilimu sahihi. Na pia hatuwezi lazimisha mtu katika dini. Sawa? Mna swali lolote kutuuliza? Hamna. Patia dadangu.
Haya, sawa. Basi mko na uhuru, wanasema wanaenda angalia mgonjwa hospitali, acha waende.
Mko na uhuru. Oh, poleni.
Haya.
Mwenyezi Mungu ampa afya.
Kwanza
Dada, habari?
mzuri, hata mimi nawasalimu,
Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
hata wewe iwe pamoja nawe.
Amina. Kwa jina mimi naitwa Musa. Mimi naitwa Musa. Ngoja sikiza, mimi naitwa Musa. Mimi ni Muislamu kama Nabii Musa, Nabii Daudi, Yakub, Daudi, Yesu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi Muislamu. Wewe unaitwa nani dadangu?
Mimi naitwa Jedida.
Jedida. Aha, Jedida dini gani?
Mimi sitasema kwanza dini juu sijajua ipi ya kufuata ipi si ya kufuata.
Kwa sababu ndio.
So kwa sasa hivi ndio maana nimekuja hapa ndio niwasikilize, nijue yani.
Lakini kwa sasa hivi ujue Kwa hivyo mpaka sasa hivi
Kwa sababu huwezi kimbia tu umeingia tu pale mahali na ujui wapi.
sijasema uingie. Mpaka sasa hivi Jedida dada yangu huna dini. Aha. Kwa hivyo mpaka sasa hivi dada yangu Jedida unatafuta dini.
Natafuta dini juu zimekuwa mingi sana hadi.
Aha, kabisa. Halafu napenda ulikuwa ngapi siku zote jamani? Yaani una mambo mazuri sana. Kwa hivyo ukipata dini bila shaka utaingia dini ya kweli.
Nikipata dini na nione kabisa kulingana na venye ine mwenendo wake unanielekeza venye mimi natakanga, yani natakanga kumjua Mungu na ile njia inafaa, sitakangi yani kubahatisha.
Ndio.
So nikapata hiyo ndio ile inanielekeza na ile njia inafaa naweza ifuata.
Ile nakuelekeza ndio unaweza ifuata. Asante. Mimi nataka nikufundishe kulingana na msimamo wetu ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu vile anavyotuelezea. Sawa?
Nami kabla hujanifundisha nilikuanga na maswali mawili, hata jana nilikuwa nataka kuuliza
Basi kama una swali basi uliza swali.
nikakosa nafasi.
Kama una swali. Kumbe una swali na ulikuwa umenyamaza tu hapa. Waislamu, subiri kwanza kidogo, dakika moja tu. Waislamu kama mko hapa nyosha mkono. Muislamu, kama wewe ni Muislamu nyosha tu mkono. Muislamu. Kama ni Muislamu tu nyosha mkono, jivunia kuwa Muislamu. Teremsheni. Kama Yesu Muislamu, alafu hawa majuni leo nitafungua nursery school hapa. Nendeni pale. Kama Yesu Muislamu, Mkristo, Hare Krishna, Buddha, umehudhuria hapa, nyosha mkono. Mkristo wa kwanza dada yangu, kumbe ulikuwa unasema una dini, kumbe ni Mkristo. Mwingine sijaelewa. Waislamu tunyosheni mkono tena, Waislamu. Kama ni Muislamu. Mashaallah, mashaallah, mashaallah. Nimeona Waislamu mashaallah. Haya dadangu uliza swali. Kakangu habari. Tusalimiane kaka. Salamu za Mungu. Jaribu tu, mimi ndio nimekuita. Najua hiyo time Mungu ndiye amekupa, njoo. Wewe si Gen Z. Alafu unabwaga Gen Z na mnataka kura kwetu. Muone. Huyo Gen Z mnamuona mwenzenu kashakimbia. Uliza swali dadangu.
Jana wakati nilikuanga hapa,
Naam.
huyu ndio alikuanga anaongea hiyo wakati wakiwa na mwalimu wa si mwalimu wa what?
Wewe mwalimu wa Kikristo.
Sasa kuna mahali palinichanganya.
Ndio.
Hapo mahali walikuwa wakisema sijui Yesu roho na sijui na mwana. Na venye ninasikianga katika kitabu cha Mwanzo, although sijui sana Mwanzo kuna venye kunasemanga sijui hapo mwanzo sijui
Ndio. Hapo mwanzo kulikuwa na neno.
ehe ehe
Naye neno alikuwa kwa Mungu. Naye neno ni Mungu. Umeona ni vile nimeifanya? Unafaa kunipongeza
Sasa hiyo ndio nilikuwa nitaka kujua kufafanukiwa inakuanga inamaanisha aje?
Kufafanuliwa hapo. Aha. Kwa hivyo haya maneno, bahati nzuri, haya maneno aliyozungumza mwenyewe yupo. Yaani mimi ukinipeleka kotini utakuwa umenionea. Sasa nataka mwenyewe na abebe msalaba wake mwenyewe, kwa sababu mwenyewe ndiye alichokora. Sasa mimi sitaki kuingilia haya maneno kwa sababu mimi si mtaalamu. Kwa hiyo Sheikh Abbas, wewe ndio ulichokora haya maneno. Swali lishakuja hapa. Na vile ulivyochokora maliza mwenyewe. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu.
Wa alaykum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam baad. Jana mkutano kwanza uliendelea vizuri sana na alhamdulillah tulishukuru. Kulikuwa kuna mwalimu hapa alikuja kauliza, alisema mwalimu wa sekondari, yani mwalimu wa shule ya upili, na alikuwa na maswali mengi mazuri. Na vile vile kulikuwa kuna mzee hapa pia akasema atarudi, sijamuona. Mama tulikuwa naye jana baada ya mkutano akatoa ahadi atakuja, na amekuja, ameweka ahadi ya ukweli, na hiyo ni vizuri. Kwa hiyo tunamkaribisha na pia nimemsikiliza swali lake. Isipokuwa kabla ya swali, Tangu jana tuko hapa, kuna watu ambao kidogo wanatusupport, tunafurahi. Kuna vijana ambao tunajumuika nao katika kuhakikisha kwamba muhadhara umesimama. Kuna watu ambao wanatusaidia viti kutoka kule. Wallahi hizi viti kila siku ziko hapa na meza, hata sijui zinatoka wapi. Kwa hiyo mimi nashukuru wale wanaoleta viti hivi na namna wanavyoleta viti, watu wakae wapate kujifundisha. Sisi tunawaombea dua Mwenyezi Mungu nawe awape makochi za peponi, zile sofa nzuri nzuri za peponi, Mwenyezi Mungu awalipe. Semeni amin. Na vile vile kuna ndugu zetu pande hii pia wanatusaidia na stima, pia Mwenyezi Mungu awahifadhi na vile vile awafungulie milango za baraka na milango za kheri. Tusemeni amin.
Amin.
Na wote ambao kwamba wanajumuika tangu jana tuko pamoja nao ili kwamba tufikishe dini hii kwa wale ambao kwamba ni rafiki zetu. Pia Mwenyezi Mungu awahifadhi wote na wafungulie milango za baraka na riziki. Semeni amin.
Amin. Amin.
Sasa dada yangu
Amesema sijui ana swali lingine pia, sijui kuongezea hapo jibu zote.
sasa wacha tutaenda moja moja, ama unaweza uliza pia ya pili. Ya kwanza umeuliza katika Yohana 1:1. Kwanza umesema kwamba jana tulizungumzia tukagusia Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa ukataka kujua ufafanuzi wa Yohana 1:1 inayosema hapo mwanzo kulikuwako na neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu. Tutakufafanulia hiyo. Hebu uliza pia swali la pili, ndio tutaenda yote moja kwa moja.
Haya.
Swali langu la pili ni nauliza,
Ndio.
mnasema andiko hili la Koran na andiko la kibibilia zinapelekananga. So nilikuanga nikitaka kuulizaje, ile ombi inakuanga kwa Biblia, Baba yetu uliye juu mbinguni, iko kwa Koran?
Okay, asante sana. Pia swali zuri. Unauliza kama maandiko ya Biblia na Qur'ani inapelekana. Na kama inapelekana, kuna ile sala ambayo Yesu alifundisha watu. Nafikiri sala hii iko katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 9. Inasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mpaka mwisho. Je, swala hii pia iko kwa Qur'ani? Sasa naomba kwanza tangulie ya pili, hii ya pili, alafu turudi kwa ya kwanza. Tuko sawa? Asante. Utaweka mic karibu na mdomo ili kwamba tunapojadiliana watu watufuatilie, wapate faida walioko kule nje. Kuna wale watatufuatilia katika mitandao pia wapate kuelewa kitu gani hasa kinachoendelea. Sasa tukirudi na hii swali la pili kwanza. Swali la pili kwamba kila kitu ambacho kiko kwa Biblia iko kwa Qur'an. Je, ile sala Yesu alifundisha watu katika Biblia, je, iko kwa Qur'ani? Jibu ni kwamba sio kila kitu ambacho kwamba iko kwa Biblia iko kwa Qur'ani. Kuna baadhi tu ya maneno machache yako katika Biblia, na hatuwezi sema Biblia, sababu Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Iko katika Taurati, Zaburi na Injili. Kuna baadhi ya maneno tu na mafundisho ambayo yako kule, vile vile yako katika Qur'an. Msikae pale karibu na, tokeni pale kabisa. Tokeni hapo. Hapo mshagusa waya hapo tayari. Msikae hapo karibu. Alafu mwalimu songesha hiyo waya karibu na pale. Unaona? Kwa hiyo si yote, ni baadhi tu ya maneno yako katika Biblia, yani katika Taurati, Zaburi na Injili, na pia iko katika Qur'an. Lakini mengi hayapo. Mengi hayapo. Na ni kwa sababu kwamba Qur'ani imekuja iwe ni kitu yani iwe ni kama ni mita ya kupima kwamba haya yaliyoko katika, yani yameandikwa katika vitabu vya zamani iko sawa. Ukiipata kwa Qur'an halafu uipate kwa Bible, unajua kwamba hii mstari iko sawa. Ukiipata kwa Qur'an uikose kwa Bible, unajua pale kuna matatizo. Mfano, unaposoma Qur'an sura ya 3 aya 51, naomba kidogo sijui nani atanisomea pale Qur'an sura ya 3 suratu Al-Imran aya 51, pale Nabii Isa alizungumza akasema kwamba muabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu. Hebu nifungue kidogo ili kwamba upate kuangalia wakati mwalimu anarekebisha ile vyombo pale. Watoto msikanyage pale.
Na tukiangalia katika sura ya 3 aya 52, mfano kidogo tu, hii 51. Hebu iangalie. Chukua isome. Iangalie. Hebu isome.
Hakika Mwenyezi Mungu ni Mola wangu na ni Mola wenu.
Aha. Umesikia maneno hayo? Anazungumza hapo ni Yesu. Sijui ushanielewa. Yesu anafundisha hakika Mwenyezi Mungu ni Mola wangu na ni nani?
Mola wenu.
Umeelewa nini katika hiyo statement?
Mwenyezi Mungu ni Mola, yani nimeelewa pia Yesu anaabudu Mwenyezi Mungu pia
Ambaye Mungu huyo ni Mungu wetu na ni Mungu wa nani?
wake.
Wake. Maneno haya yako katika Qur'ani, sawa?
Basi muabudini, hii ndiyo njia iliyonyoka.
Basi muabuduni iliyonyooka. Asante, imetosha. Chukua hiyo Biblia yako sasa.
Alafu niulize
Angoja kwanza, sijamaliza majibu. Chukua Biblia Yohana 20:17. Yohana 20:17. Sikia naye inavyosema. Uone ile ambayo kwamba iko, kwa sababu kuna baadhi iko katika Qur'ani iko na katika Bible iko. Na kuna mengi ambayo katika Bible iko, kwa Qur'ani hakuna. Bi maana kwamba hizo ukiona zinakosa, iko na dosari mahali. Ndio sababu zinakosekana. Na ndio sababu Qur'ani ikakuja, Mwenyezi Mungu anasema ni muhaimin, yani irekebishe. Ukiona kwamba kuna maneno umesoma kule na huku hakuna, ujue kwamba kuna tatizo pahali. Yohana 20:17, hebu soma usikie vile nasema.
17. Toka wewe.
Inasema Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
lakini enenda kwa ndugu zangu uwaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu
Ndiyo, waambie kwa Baba yangu, kwa naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu.
naye ni Mungu wenu.
Asante, imetosha. Yesu anasema anapaa kwenda kwa Mungu wake, naye ni Mungu wetu. Kweli?
Kweli.
Kwa hiyo kwa Bible pia inafundisha kama Yesu anakubali kama Mungu wake ndiyo Mungu wetu, si ni kweli?
Ni kweli.
Na kwa Qur'an pia tunaona maneno hayo hayo, Mola wenu ndiyo Mola wangu, ni kweli?
Ni kweli.
Kwa hiyo inamaanisha haya ambayo kwamba yako kwa Bible pia yako wapi?
Kwa Koran.
Kwa Qur'an. Kwa hiyo inamaanisha maneno hayo ni sahihi. Na ndio Yesu akawafundisha tu katika Yohana 8:17 kwamba ushahidi wa watu wawili ni kweli. Bi maana ukiona maneno kwa Bible na uone kwa Qur'an zinafanana, hiyo ni ushahidi mbili, kwa hiyo maneno hayo ni kweli. Sijui kama ushanipata vizuri.
Nimekupata.
Lakini ukipata neno moja ambaye huku iko na huku hakuna, ujue kuna tatizo. Ushanielewa vizuri?
Nimeelewa. Alafu nilikuwa na swali lingine.
Ndio.
Samahani kwa kusema hivyo.
Ndio.
Nasikianga Waislamu wengi wakisema Yesu ni mtoto wa malaya.
Aha.
Sasa nilikuwa nikitaka kujua nyinyi umchukuliaje Yesu?
Aha.
Juu hata kama basi okay, nimeona tunafaa kumuomba Mungu, Mungu pia wa Yesu.
Ndio. Ndio.
Lakini pia huyu Yesu sasa si yuko ndani ya Bible, yuko ndani ya Quran pia.
Ndio.
So nyi mchukuliangaje? Nyi mchukulia kama mtoto wa malaya hivyo wengi wanasemanga, ama nyi mchukulia kivipi?
Asante. Hiyo swali imeibuka mpya. Lakini bado hii swali yako ilikuwa sijamaliza. Ile swala, je, iko kwa Qur'ani ama hakuna? Sawa. Ile swala ambayo katika Mathayo 6:9 ndani ya Qur'ani haipo. Hawezi kupata Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Hapo katika Qur'ani hakuna. Umeshanielewa vizuri eh?
Nimeelewa.
Sasa hii swali ambayo kwamba unasema, kwanza Waislamu hawasemi hivyo. Waislamu hawasemi hata siku moja Muislamu hawezi akasema hivyo.
Hivyo. Lakini wanatukananga watu hivyo.
Hawawezi. Waislamu hawazungumzi hivyo. Kwa sababu gani?
Nishawaisikia wakisema, ndio maana nasema, ndio maana nimeuliza hiyo swali.
Anayesema
Mwalimu, unajua kuna mwanadamu anaweza teleza tu akazungumza kitu, lakini sio Uislamu. Katika hiyo msimamo wa Uislamu sio hiyo. Labda tu ni mtu mmoja aliteleza tu akaongea.
Waislamu tunamtukuza Yesu, sawa, na tunaamini ni mtakatifu, na Qur'ani imeweka wazi maneno hayo.
Eh. Mm.
Statement unayosema iko katika Qur'ani.
Eh. Eh.
Iko wapi?
Katika Qur'an.
Iko katika Qur'ani.
Mm.
Wanaozungumza maneno hayo ni Mayahudi.
Eh.
Mayahudi ndio wanamuita Yesu, wanamtukana kwa sababu Mayahudi hawamkubali Yesu.
Eh.
Waislamu wanamkubali Yesu na Wakristo wanamkubali Yesu.
Eh. Eh.
Mayahudi tangu Yesu alipozaliwa mpaka leo na kesho, mpaka mbingu na ardhi itatoweka yote, walimkataa.
Mm. Eh.
Wao ndio mtukana Yesu, wakatukana mama yake, wakasema kwamba mama yake alimzaa Yesu kwa zinaa.
Eh.
Sio Waislamu. Muislamu ukimtukana Yesu, wewe si Muislamu, ushakufuru, umeingia katika dhambi kwa sababu umemtukana Mungu, mtume wa Mungu.
Eh. Eh.
Qur'ani inamtakasa Yesu. Hebu nisomee 19:16. Mwalimu, fungua hapo Suratul Maryam 19:16 usikie vile Qur'ani inasema. Kwanza tunamjua kama Mariamu alikuwa ni bikira na alizaliwa, kwa sababu kuna chapter mzima ndani ya Qur'an inaitwa chapter Mary, yani sura ya Mary.
Mm.
Mary ni mama ya nani?
Yesu.
Ya Yesu. So in the Holy Quran, to honor Jesus, kumpatia Yesu heshima, Mwenyezi Mungu akateremsha a whole chapter about Mary.
Eh.
Kwa sababu Wayahudi wanasema kwamba alipata mtoto kwa zinaa, Mwenyezi Mungu akaleta a whole chapter about Mary.
Mm.
Tena Mungu akamtukuza Mariamu, anasema kwamba Mariamu ametakasika kuliko wanawake wote wapi?
Duniani.
Wa duniani. Sijui kama ushanielewa vizuri.
Unaelewa?
Kwa hiyo tunamuelewa alikuwa mwanamke mtakatifu na alipata mimba akiwa ni bikira na akazaa akiwa bikira, bi maana hajaguswa na mtu.
Eh. Eh.
19:16. Hebu anza hiyo story dada yangu asikie. Ulikuwa unasema unaitwa nani dada?
Jedida.
Jedida. Dada Jedida isikilize vizuri. 19:16 Al-Quran.
Rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Twende sikiliza tu hii story.
Na mtajeni Mariamu katika kitabuni, na mtajeni Mariamu kitabuni humu.
Unaona? Ehe. Unaona, mtaje Mariamu kitabuni humu. Huyu ni Mary the mother of Jesus. Mtaje ndani ya this book, yani in the Holy Quran. Another thing nikwambie, Mariam peke yake, Mariam peke yake ndiyo mama ambaye ameitwa kwa jina ndani ya Quran. Sijui kama tuko pamoja. The only lady ametajwa na jina ni nani?
Mariam
Ni Mariam. Ushanielewa vizuri? Sasa Qur'ani inasema mtaje, na Qur'ani haitaji watu ovyo ovyo, inataja watu watukufu. Sasa inasema mtaje Mariamu kitabuni. Twende.
alipojitenga na jamaa zake
Alipojitenga na jamaa zake,
akaenda mahali
mahali upande wa msikiti,
alipo pande wa msikiti wa mashariki.
ndio upande wa mashariki wa msikiti, ndio.
Hapo imeishia hapo, full stop.
Endelea. Mpatie kidogo mama. Unasikia?
Eh.
Huyu ni Mariam anaambia mtaje katika Qur'an. Alipopelekewa Jibril, ndio naambia tulipopelekea muisha sheria yetu Jibril. Huyo Jibril akaenda kwa Mariam akajifananisha kama mtu mwanaume ambaye kwamba amekamilika kabisa. Na sasa hiyo kumbuka, Mariamu ni bikra, msichana mdogo.
Eh.
Mdogo kabisa. Huyu ameenda kama gentleman. Sasa Mariam alipomuona, Qur'an endelea kutuambia, alipomuona akasema najikinga na Mwenyezi Mungu aniepushe na wewe.
Mm.
Kwa sababu alikuwa ni mtu safi. Akaambia wewe Jibril, Gabrieli. Tukisema Jibril manake malaika Gabrieli. Yeye hakujua kama ni malaika, anafikiri tu ni watu wale wa mtamta. Akamwambia we kama unaogopa Mungu ondoka, nenda. Nenda. Kwa sababu kwa akili yake anafikiri labda huyu amekusudia kumfanya mambo mbovu. Akamwambia ondoka, nenda. Ndo Gabriel akaji introduce, akasema mimi si mtu wa kawaida, mimi ni malaika, nimetoka kwa Mungu na amenituma kwako na amenituma na ujumbe kwamba utapata mtoto. Sasa Mariam akashtuka, akasema nitapataje mtoto na mimi si mwanamke mwenye kuzini?
Eh.
Mimi si mwanamke mwenye, yani bi maana si mwanamke mbaya, si mwanamke mchafu, ni mwanamke ambaye kwamba ni safi.
Kuzini.
Sijui ushanielewa.
Eh, naelewa.
Kwa hiyo hii message ukiisikia kwa Qur'an inakupa fikira gani kuhusu Mariamu?
Alikuwanga bikira, alikuwa msafi na pia Mwenyezi Mungu alitaka pia watu wamheshimu.
Aha, umeona eh?
Mm.
Sasa hauwezi ukapata Muislam in his right mind akazungumza kule pembeni hayo maneno aliyozungumza.
Haingii katika akili. Kwa sababu akizungumza hivyo inamaanisha ameipinga nini?
Mm. Amepinga neno ya Quran.
Ameipinga Qur'ani.
Mm.
Tushaelewa vizuri?
Eh.
Lakini Waislamu hawapingi Qur'an, Waislamu wanaifuata Qur'an.
Mm. Mm.
Qur'an ikisema kitu Waislamu wanasema sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii. Bimaana kwamba huyu Mariamu alikuwa mwanamke safi, bikira, akapata mtoto akiwa bikira, akazaa akiwa bikira. Sijui tushaelewana vizuri.
Nishaelewa. Alafu niulize na venye kunasemekananga sasa Joseph naye akaingilia hapo.
Ndio.
Eh.
Joseph aliingia, alikuwa okay. Hii ni story ambayo kwamba not on our side but on your side.
Aha.
On your side inasemekana kwamba Mariamu alipata mimba ujauzito, lakini alikuwa ameposwa na Yusufu.
Eh. Eh.
Tushaelewana?
Eh.
Okay, na sisi tuna vitabu mbali na Qur'an, kuna vitabu vya historia ambavyo tunavisoma vingi, pia vinaleta story kama hii.
Eh. Eh.
Tunamuita Yusuf an-Najjar. Sawa?
Aha.
Joseph the Carpenter.
Mm.
Imeleta story hiyo hiyo, hasa unaposoma vitabu mingi tu, ningetaja majina hapa lakini hutanielewa.
Eh.
Imezungumzia habari hizi na inasema kweli alikuwa amemposa, lakini kabla hajakaribiana alionekana na pia hata Joseph mwenyewe akashangaa, akamuuliza maswali.
Mm. Mimi.
Sasa unawasaidi, anaambia wewe Mariam, uko na mtoto sawa, lakini kweli kuna mti ambaye inamea bila mbegu kweli?
Mm. Hakuna.
Mariam unajua alijibuje?
Mm.
Alisema na ile Mungu aliumba mwanzo ilikuwaje?
Mm.
Unaona vile alikuwa na hikma.
Mm.
Bi maana kwamba kwa Mungu inafanyaje? Inawezekana.
Eh.
Yaani inaonesha hata huyo Yusufu alikuwa pia ana doubt ile story ya nani, lakini Mariamu akamweka sawa, akamwambia Mungu aliumba ya kwanza bila mbegu, unasemaje?
Ya mama. Mm.
Tushaelewana eh?
Eh.
Kwa hiyo iko, lakini pia walikuwa jakaribiana na kweli alipata akiwa bikira.
Eh.
Kwa hiyo tunakubali na tunakubali kama Yesu alizaliwa kimiujiza, amekuja duniani kimiujiza, na kuna miujiza mingi ambayo iko kwetu sisi tumefundishwa ambayo nyinyi hata hamjui.
Eh.
Sawa? Kwa mfano tunafundishwa kwamba Yesu siku moja yuko anacheza, ameachiwa kazi baba yake amemwambia kwamba aweke nguo rangi.
Wewe
Azi? Rangi. Unajua ukitaka kupaka nguo, kwa mfano huyu mzee kando amevaa blue, sio? Wewe ni kama pink hivi. Mwalimu pale ni grey. Mzee wetu pale naona ni kama navy blue, vitu kama hivyo, sio eh? Unapotaka kupaka rangi unafanyaje? Si unaweka rangi kando kando ama utaweka pale moja?
au unaweka kando kando.
Unaweka kando kando, kila moja ya blue kando, ya red kando, ya nini, sio?
Eh.
Yesu akawachiwa afanye kazi ile katika vitabu vyetu, lakini yeye alipoachiwa kwamba aweke zile nguo rangi, badala ya kuweka rangi kando kando kando, alichukua yote akaweka kwa ndoo moja.
Mm. Mm.
Alipoweka yote kwa ndoo moja, yule bwana alikuwa karibu naye akashtuka, ambiwa Yesu unafanya nini? Unaambia weka nguo rangi ya blue kando, ya yellow kando, ya green kando, hii mambo gani unafanya? Yeye akamwambia tulia, usiwe na haraka.
Mm.
Akafanya mambo yake, dua yake amesoma, amerudi kwa Mungu ameomba. Akirudi akitoa kila nguo na rangi yake tofauti tofauti, namna vile alivyokuwa anataka yule.
Eh.
Kwa hiyo ni katika miujiza za nani? Za Yesu, ambayo katika vitabu vyetu, lakini kwenyu hakuna.
Yesu. Mm.
Sisi tunaambiwa the first miracle aliyofanya Yesu katika vitabu vyetu ni kwamba alizungumza akiwa mdogo.
Mm. Eh.
Hajafika siku ya kuzungumza, yeye akazungumza.
Eh. Mm.
Sishaelewana vizuri. Bi maana mtoto anaongea na miaka ngapi hivi?
Kuanzia miaka 2.5, miaka 3 hapo.
Asante. Sasa unapata Yesu siku ya kwanza tu yeye anapelekwa, kwa sababu Mariamu alipozaa ule mtoto watu wakaanza kuongea nyingi, Wayahudi nilivyosema.
Mm. Ah. Eh.
Sasa Mariamu akashangaa, nitafanyaje nimepata huyu mtoto?
Mm.
Akachukua yule mtoto akasema acha wapeleke kwa watu wake.
Ah. Eh.
Alipopeleka kwa watu wake, wale watu wakamwambia Mariamu, umefanya mambo ambayo kwamba inachukiza kabisa.
Mm. Eh.
Unakuwaje kwamba uko na mtoto na tunajua kwamba wewe na Yusuf hamjafunga nikah, hamjaoana kisheria, umekujaje na mtoto?
Mm. Mm.
Mariamu hakuongea, akaonesha ishara, huyu mtoto hapo, zungumzeni na yeye.
Eh.
Wale kwambia wanatufanya sisi kama hatujielewi ama vipi? Tutaongeaje na mtoto mdogo? Aliposema hivyo, Yesu akasema inni Abdullahi atani alkitab waja'alani nabiyya, kwamba mimi ni mtume wa Mungu. Mtoto wa siku moja anatoa, anazungumza, anajiidentify, anasema mimi ni mtume wa Mungu, amenifanya nabii na amenipa kitabu, amenifanya mbarikiwa popote ambapo kwamba nilipo, na amenifanya nisikuwe jeuri kwa mama yangu, na amenihusia sala na zaka maadamu ni hai.
Mm. Eh. Eh. Mm.
Hiyo ni maneno Yesu alizungumza akiwa mtu wa siku moja mbili tu. Kwenye ukirudi katika Bible inasema miujiza ya kwanza ya Yesu ni nini?
Eh?
Miujiza ya kwanza ya Yesu kulingana na Biblia ni nini?
Ali kuwa wine kwa harusi ya
Unaona eh? Miujiza ya kwanza ya Yesu kulingana na Biblia alitengeza wine. Wine device ndio? Pombe ndio Yesu anatengeza ya kwanza. Waislamu sasa la ilaha illallah. Yaani Qur'ani imemtakasa Yesu. Miujiza ya kwanza ya Yesu ni kuzungumza. Miujiza ya kwanza ya Yesu ni kuzungumza kulingana na Qur'ani. Lakini ukirudi katika Bible haijamtukuza. Kulingana na Bible, miujiza ya kwanza ya Yesu ni kutengeza wine, kutengeza divai, kutengeza pombe, watu wale wajibambe. Tena wanasema alitengeza ile conch, ile safi, ile original, ile strong, mpaka watu wanashangaa. Hiyo si maneno ya kweli. Ndio mambo kama haya hauwezi ukapata katika Qur'an. Katika Qur'an ina miss, kwa sababu huyu ni mtume mtakatifu, haiwezekani akatengeza pombe. Leo akitengeza pombe, unafikiri ni message gani kwa walevi duniani?
Message mbaya.
Message mbaya.
Haya, swali lingine ni je,
Ndio.
katika hii nini Quran kuna venye, ama kama katika dini ya Kiislamu kuna venye Waislamu wanakongo hii kitabu imeandikwa Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zetu.
Ndio. Ndio. Okay. Kulingana na kitabu yenyu Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi yenyu, sio? Je, unataka kujua katika Qur'an kama alikufa kwa ajili ya dhambi zetu?
Ama kama Waislamu wanakuanga pia wao wamebelieve alikufa, yani hiyo mambo ya kukufa kama pia Waislamu wanga wanafuata ama whatever.
Okay, katika Qur'an Mwenyezi Mungu anasema wala taziru wazirata wizra ukhra.
Yes.
Habebi mbebaji mzigo wa mwingine, hachukui dhambi mtu dhambi ya mtu mwingine. Sijui shaelewana? Bimaana kila mtu na dhambi yake. Qur'ani ikakataa kabisa kwamba Yesu hakufa. Wacha kubebea watu dhambi, hata kufa hakufa. Qur'ani inakataa. Sijui shaelewana vizuri. Wewe nikuulize, sijui wimbo mimi najua kwa umri ambao kwamba uko nayo lazima umeshasikia. Na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe siku ya mwisho, siku hiyo ikifika.
Safari yake mwenyewe mbele za Mungu siku hiyo inaku.
Maana yake nini?
Kila mtu atachukua msalaba wake mwenyewe
Bimaana Mama Jedidi anachukua msalaba wake na Yesu anachukua msalaba wake.
mwenyewe mwenyewe
Kila mtu anakufa kwa ajili ya dhambi.
zake.
Yesu hakukufia Mama Jedida kweli?
Kwa Quran ndivyo inasema la.
Sio Qurani hiyo unaimba, sio Qurani hiyo, ni Bible.
Hiyo. Na ndio ninasemaje, naulizaje?
Ndio, ndio.
Jana nilisikia hapa mki wewe unasema hivi, mwalimu mwenzako anasema hivi.
Aha.
Lakini kuna mahali mimi palinichanganya kidogo.
Wapi palikuchanganya tukuweke sawa sahi? Maana ndio kazi yetu. Kwanza ushaelewa kama Yesu hajakufia mtu. Ushaelewa kama Yesu
Nimeelewa, Qurani nasema hivyo.
sio Qurani, Bible. Mwalimu, hebu 6:4 Galatia. Hii ni Bible eh? Sikia vile Bible inasema 6:4 Galatia. Sio Qurani tu, hata Bible inasema hivyo. 6:4 Galatia, wa Galatia isome. 6:4.
Galatia
Umeiona mwalimu? 6:4. Hebu nisome ama 6:5. Soma 6:5.
6:5.
Ndio.
Maana kila mtu
Maana kila mtu
atalichukua furushi lake mwenyewe.
maana kila mtu atalichukua furushi lake.
Mwenyewe.
Furushi ni nini?
Furushi si ni mzigo wako?
Ambaye ni nini?
Sasa sijaelewa hii furushi wanamaanisha dhambi ama wanamaanisha nini? But
Kwani kuna furushi ingine zaidi ya dhambi kwa Mungu? Kwa Mungu ukisikia furushi ni mzigo, na mzigo ni dhambi. Hakuna furushi ingine mbele ya Mungu. Hakuna kitu tena naye mbele ya Mungu isipokuwa thawabu ama dhambi. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo inasema maana kila mtu atachukua furushi lake mwenyewe.
mwenyewe.
Bi maana kila mtu atachukua dhambi yake.
Mwenyewe.
Ushanielewa vizuri? Na bado kuna maandiko mengine mengi. Hata ukisoma Ezekieli 18:20 inasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa babaye, wala baba hata uchukua uovu wa mwanaye.
Ni kweli.
Kila mtu mwenye dhambi atakufa kwa dhambi yake.
Ni kweli kabisa.
Hiyo ni Ezekiel kwa Bible, not Quran.
Ni kweli.
Ushasikia? Kwa hiyo mtu asije akakudanganya kwamba leo Yesu anakukufia. Hiyo kitu acha. Mfano tu, ulipokuja hapa kuna swali uliuliza. Ile sala ya Yesu, je, iko kwa Qurani? Unaweza sema hiyo sala?
Okay, sijui vizuri but iko kwa hapa kwa Bible, acha tusome na Bible ndio nisikose.
Baba yetu uliye wapi? Si, sawa, 10:2 Luka. Nisomee 10:2 Luka.
Alafu niulize swali lingine saa ya mwisho.
Alafu uliza, hata kama una 100. Mimi nataka ukitoka hapa
Nafikiria kuna mtu mwingine anaweza pea pia nafasi labda.
kama yuko utampa, kama hakuna nataka utoke kama roho yako, maana tangu jana uko na maswali yako. Nataka, unajua tunapoongea hivi kuna wengine kule kando wanasikiliza wanapata elimu. Sijui ushanielewa vizuri. Kwa hiyo mpaka uridhike, utosheke, uelewe vizuri.
Nimeelewa.
Utoke hapo tena hapo mimi nakwambia kuwa free, be free. Ushanielewa vizuri eh? Hebu nisomee hiyo 10:2 Luka.
Akawaambia mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache.
Ndio. Ndio.
Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake.
Ndio. Ndio.
Enendeni, angalieni na watuma kama wana kondoo.
Hiyo ni 10 ngapi? Hebu angalia 11:2. 11. Nafikiri 11. Sio 10, angalia 11. Hapo tu hiyo ni 10, naenda 11. Next.
Next.
2. Inasemaje?
Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake
Ndio. Ndio. Mmoja katika wanafunzi wake, au ni wanafunzi wa Yesu.
alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali
Alimwambia Bwana, bi maana pale ukisikia Bwana ni Yesu. Bwana, tufundishe kusali.
kama vile Yohana alivyofundisha wanafunzi wake.
Kama vile Yohana alivyofundisha wanafunzi wake kusali. Sawa?
Akawaambia,
Yesu anawaambia
msalipo semeni,
msalipo semeni,
Baba yetu uliye mbinguni,
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe,
jina lako litukuzwe, ufalme wako uje,
ufalme wako uje.
mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Sawa.
Utupe usiku kwa siku riziki yetu,
Utupe siku kwa siku riziki yetu.
utusamehe dhambi zetu,
Utusamehe nini zetu? Utusamehe nini zetu?
dhambi zetu.
Nani anafundisha watu kwamba utusamehe dhambi zetu?
Yesu,
Kwa hiyo Yesu anajua kama watu wako na nini, ndio anawaambia utusamehe nini.
dhambi zetu,
Kwa hiyo inamaanisha hakukufia watu nini?
dhambi zao,
Bimaana kila mtu anajikufia nini?
dhambi yake. Utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila
Ndio kila anayetukosea.
tumiaye, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu.
Kwa kuwa ufalme ni wako na utukufu na uweza hata milele.
Kwa kuwa ufalme ni wako na milele.
Amin.
Amen.
Sawa eh? Kwa hiyo anafundisha watu tusamehe nini?
Dhambi zetu,
Kwa sababu yeye hakukufia watu nini?
dhambi.
Umeona eh? Shanielewa vizuri sana. Haya. Sasa ulize hilo swali la mwisho
Na okay, nimeelewa vizuri sana, lakini kuna pale Nyuma kidogo ulikuwa umesema ukiona ile kitu iko hapa na haiko pale, hiyo kitu si safi.
kabisa eh? Ndio. Ndio. Kabisa.
Sasa hii pia maneno si safi ama?
Hiyo maneno kuna baadhi nzuri, kwa sababu utusamehe dhambi zetu ni maneno nzuri. Hiyo si Yesu amefundisha, manabii zote kutokea zamani wamefundisha kwamba utusamehe dhambi zetu. Na katika Qur'ani pia sisi tunafundishwa tuombe Mungu atusamehe dhambi zetu. Kwa hiyo maneno hayo mazuri. Point ilikuwa ni hii kwamba Yesu je, amekufia watu? Jibu ni kwamba la, kwa sababu amefundisha watu waombe kwa Mungu, waombe msamaha kwa Mungu, si wategemee kifo chake. Shanipata vizuri? Ukitegemea kifo ya Yesu utakufa ukiwa maskini, huna lolote, alafu kesho unaenda jikoni. Unajua jikoni utakuwa chips.
Haya, swali ingine ni je,
Ndio.
ulisema yani naonanga ama sasa sijui ndaiputaje?
Weka unavyoweka tu, bora ieleweke.
Hii Quran na hii Bible kuna venye Waislamu wanachukulia ngati Quran ndio inasema ukweli, Bible isemi ukweli, si ni kweli? Na hawa Wakristo wanachukulia Bible inasema ukweli kushinda Quran. Sasa na hakuna mtu anajua nani aliandika nani hakuandika. Hizi kama saa hii ni kitabu iko na andiko, imeandikwa, si ndio?
Ndio.
Si ni maandishi, ni andiko.
Ndio. Ndio.
Haya, hiki pia ni kitabu kina maandiko, kimeandikwa maandiko, ni kweli?
Ndio.
So tujui which is which, ni gani inasema ukweli, ni gani inasema uongo, juu hizi zote si zimeandikwa na binadamu.
Okay. Kwanza Quran ni kitabu ambaye yenyewe inajitambua na yenyewe inajifafanua na imejieleza kwa ulimwengu.
Aha.
Quran unaposoma tu sura ya kwanza ukienda aya ya pili inasema dhalikal kitab la raiba fi. Hii ni kitabu haina shaka.
Sasa hiyo ni kusema, unajua sio kusema.
Hiyo ni kusema yani hii kitabu iko perfect, haina shaka.
Aha.
Ukianza, sawa?
Aha.
Bible ukianza kusoma inakwambia hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Mm. Mm. Ah. Ah. Ah.
Hiyo umeanza kusoma nini? Bible.
Bible. Mm.
Unajua tafsiri yake? Mfano niseme hapo mwanzo kulikuwako na kiti, nayo kiti ilikuwa kwa Jedida, nayo kiti ilikuwa Jedida.
Mm.
Inaingia akili?
Mm.
Haiingii akili.
Mm.
Kwa hiyo inamaanisha Bible inaanza tayari kwa kukoroga nini?
Akili.
Unaona eh? Na Qur'ani inaanza kwa kusema ni kitabu haina nini?
Dosari.
Haina dosari.
Lakini unajua kama sasa pia mimi nikachukua karatasi hivi na kalamu, nitake kuanza kuandika hiki kitabu, ni mimi naandika kitabu sasa changu, na nianze na hiyo mstari ya kusema hiki kitabu hakina dosari.
Ndio. Ndio. Ndio.
Si unaona bado mimi ni binadamu, so ni venye nafikiria kuandika ndivyo andika.
Ndio.
So penye niko point yangu sasa hatujui nani aliandika hii.
Ndio.
Ulizaliwa ukakuta, nikazaliwa nikakuta.
Okay. Ndio.
Hii vile vile tulizaliwa tukakuta.
Okay.
Wewe ulizaliwa ukakuta, mimi nikazaliwa nikakuta. Si ulizaliwa tukakuta.
Ukakuta. Ndio.
So unaona hatujui nani which is which.
Haya, wacha Qur'ani jitetee, alafu utarudi kwa Biblia pia unifundishe. Kwa sababu nitakufundisha tu. Hebu Waislamu kwanza kwa ishara.
Sijui mambo ya Biblia ati hivyo. Mimi nimesema hizi vitabu zote zimeandikwa na binadamu.
Mimi nitakusaidia. Sasa tutaangalia sahi kama imeandikwa na binadamu ama nani. Sawa eh?
Kama ni kama zile nini ile ya Musa ati ilitoka juu mbinguni ikajiangusha chini.
Ndio. Ndio.
Tumeshuhudia ndio hii imetoka juu mbinguni imejiangusha.
Ndio.
Tunaweza sema haina dosari.
Hebu nikuulize.
Lakini sasa unajua tujui.
Umemtaja Musa, si ndio? Musa alipewa kitabu na Mungu, si ndio? Hiyo kitabu Musa alipewa na Mungu inaitwa nini? Kitabu Musa alipewa na Mungu inaitwa nini? Musa alipewa na Mungu kitabu inaitwa Torati, si ndio?
Alipewa Torati na
Daudi pia akapewa kitabu na Mungu, kweli? Hiyo kitabu Daudi alipewa na Mungu inaitwa nini?
Zaburi, wimbo wa Zaburi.
Zaburi. Asante. Very good. Yesu akapewa kitabu na Mungu, si ni kweli? Hiyo kitabu Yesu alipewa na Mungu inaitwa nini?
Injili.
Injili. Asante. Na Muhammad alipewa kitabu na Mungu inaitwa Qur'ani. Sawa? Swali na kuuliza, Biblia alipewa nani?
Aha. Sasa, okay.
Biblia hakuna mtu alipewa Biblia, lakini zile mambo ziko hapa kwa Biblia.
Umeona eh?
Ngoja kwanza nimalize, tunaenda tu step by step pole pole.
Twende step by step, ndio.
Zile mambo ziko kwa hii Biblia, kama hiyo kitabu Yesu alipewa Injili iko hapa. Wimbo wa Zaburi iko hapa.
Ndio.
Hiyo ingine tumesema Torati iko hapa.
Ndio.
Hii difference tu ni venye Quran haiko hapa.
Ngoja kidogo. Mwalimu, hebu fungua hiyo Taurati kwanza pale juu. Pale juu msomee. Waislamu hebu tuone kwa ishara ya mkono.
Haya, Torati.
Waislamu walioko hapo.
Dada yetu ashajitetea, anasema Torati iko hapa.
Waislamu, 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 mashallah, barakallahu fikum. Hebu Wakristo walioko hapa, Wakristo.
Torati.
Leo mbona wamejificha? Mama Jedida tu ndio amekuja, ameahidi tangu jana.
Torati. Kuna jirani yangu iko pale.
Wapi hapa?
Kuna mama yangu jirani yule jirani. Jirani njoo usinikimbie, kuja. Aya, jirani amenikimbia.
Amekimbia.
Salala.
Msiogope hapa unaona anafundisha Mama Jedida taratibu.
Kuna huyo hapo.
Tunaongea taratibu, tunaelewana.
Huyo hapo. Huyo hapo.
Wala msiogope. Nani huyo?
Huyo hapa, huyo hapa. Au huyo.
Yupi?
Huyu upande huyo hapo. Nitie huyu kijana.
Huyu kijana? Okay, hebu njoo kidogo. Njoo nisikie.
Msamburu eh? Ah.
Habari gani? Unaitwa nani?
Isagoro.
Isaigoro. Jina Kisamburu ama?
Samburu.
Asante. Wewe dini gani?
Hiyo ni sub county.
Dini yako gani? Dini yako. Mimi Muislamu, na wewe?
Kristo.
Wewe ni Kristo. Umebatizwa kwa jina la nani?
Mayo.
Kwa jina la Mayo. Hey. Siku hizi wa Kristo wanabatizwa kwa jina ya Mayo.
Acha kaa hapa.
Basi keti hapo. Keti hapo kidogo.
Labda anamuita Mungu Mayo. Si ndio?
Mayo ama baba.
Kaiti hapa.
Lakini hajabatizwa huyo, naona kidogo. Sasa hebu Taurati pale juu imeandikwa nini?
Umesema kifungu kitabu cha kwanza Torati. Kitabu cha kwanza
Si cha kwanza, nataka cha tano. Kitabu cha tano. Hapo tu hata kwa dibaji muoneshe. Hapo tu kwa dibaji, kitabu cha tano.
dibaji hapa.
Wacha tu hivyo. Ni hapa iko sawa. Bora watu wajae hapo hivyo. Hapa ndo kujivuta. Lakini usivute sana, uange na jaribu. Hebu muoneshe kitabu cha tano cha Musa kiitwaje nini? Kitabu cha tano cha Musa. Dibaji ndio hii. Inasema hii hapa. Kumbukumbu la nini? Kumbukumbu.
Kumbukumbu la Torati.
Nini maana ya kumbukumbu? Ukumbusho. Nikisema kumbukumbu la Torati, ni Torati ama ni ukumbusho wa Torati?
Ni ukumbusho wa Torati.
Asante. Swali nakuuliza, Torati yenyewe iko wapi? Kwa sababu iko kwa hiyo Bible ni ukumbusho, sio Torati.
Torati ya kuwa mtu mimi sielewi.
Ndio hii sasa unaelewa, kwa sababu umesema kwamba kitabu ya Musa iko pale, bi maana Musa alipewa Taurati. Sasa wewe umetaka kusema kwamba Taurati ya Musa iko pale ndani, lakini tunapoangalia hatuoni Taurati ya Musa, tunaona kumbukumbu ya Taurati, bi maana yale ukumbusho wa Musa ndio imewekwa pale, bi maana kuna mengi ambayo kwamba ya Musa hayapo. Sio vizuri. Ukienda kwa Injili unaandikiwa kwamba Injili kama alivyoandika Yohana, Injili kama alivyoandikwa Luka, Injili kama alivyoandika Marko, Injili kama alivyoandika Mathayo. Swali, Injili ya Yesu iko wapi? Kwa hiyo pale hakuna Injili ya Yesu, hakuna Torati ya Musa, hakuna Zaburi ya Daudi, hakuna. Pale imewekwa vitu vingine. Ndio maana unaona Mwenyezi Mungu akaleta Qur'ani. Ndio nikakuuliza Biblia ilipewa nani? Sababu watu walikaa chini wenyewe wakatafuta vitabu wakaweka pale ndani, wakachukua jina wakageza wakaita Biblia. Biblia manake mkusanyiko wa vitabu.
Tukienda kama pale kwa Zaburi, okay, haijaandikwa Zaburi ya fulani ama ya Mfalme Daudi ama ya fulani, lakini ukisoma, yani sasa ukishaanza kuisoma unaona ni mambo zile Daudi alikuanga, kama hizo nyimbo za Daudi, ya Daudi.
Yaani kwa ufupi ni historia iko pale. Lakini Daudi alipopewa haikuwa historia. Daudi alipopewa ilikuwa ni kitabu ambacho kwamba iko ndani na mawaidha.
Lakini zikatolewa ukawekwa wale wenyewe wanataka.
Mimi ninaonanga ile kitu iko ndani ni zile mambo Daudi alikuwa anafanya.
Ndio. Kabisa, ndio historia hiyo.
Aha.
Sasa dada Jedida, tumeongea mengi sana na mazungumzo bado yanaendelea.
Ah. Ah. Eh. Eh.
Ni nini umeelewa, nini bado hujaelewa?
Okay, nimeelewa Waislamu si wote wanakuanga hawajaheshimu Yesu.
Aha. Sisi wote Waislamu wote wanamheshimu Yesu.
Waislamu wote wanamheshimu Yesu, ingawaje kuna watu kadhaa wanamtusi.
Muislamu yote anatukana Yesu si Muislamu. Sikiliza vizuri. Muislamu yote anatukana Yesu si nani? Kwa sababu sio mafundisho za Kiislamu.
Muislamu.
Waislamu wote tunaambia kuamini mitume kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho.
Okay.
Waislamu tunaamini mitume wetu mpaka Yesu tunamwamini na ameandikwa kwa Qur'an. Wakristo ndio wanamkataa Yesu, wanamkataa Muhammad, wengine wanamtukana Muhammad. Sijui ushanielewa. Opposite ni kwamba Wakristo ndio mtukana nani? Muhammad. Lakini Waislamu hawamtukani Yesu, wanamheshimu Yesu.
Okay, mimi sitaongea mambo ya Muhammad sana juu sijui, but ningetaka pia mnieleze nielewe juu sasa mimi nimegrow, wazazi wangu walikuwa Wakristo, so nimegrowia kwa Sunday school.
Ndio. Ndio.
Ikafika mahali pa kujielewa, unaona nikakaa sasa hivyo.
Ndio.
Mambo ya Muhammad nasikianga tu Muhammad Muhammad, na Waislamu otherwise sijui, nasikianga ni nabii.
Ni nabii kweli?
Sasa zaidi ya hayo yani siwezi danganyana nisemee story ya Muhammad naijua zaidi ya kusikia tu ni nabii basi, najua tu hivyo.
Okay. Kwa hiyo Muhammad umesikia tu ni nabii, kuisha. Hakuna mambo mengine.
Sijai kwa Mungu
Nabii maana yake ametoka kwa nani? Akaja wapi?
chini,
Duniani. Sasa Yesu pia ni nabii wa nani? Wa Mungu.
kwa Mungu duniani.
Ametoka kwake akaja wapi? Sasa kuna tofauti moja, wote tunaamini, sawa? Lakini kuna tofauti ngapi kati ya Yesu na Muhammad?
Moja.
Unajua ni gani? Mwalimu, Mathayo 15:24 akajibu akawaambia, Yesu anasema, ukisoma Mathayo 15:24 nukulu andika chini. Yesu akajibu akawaambia, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sijui tuko pamoja? Ushanielewa vizuri? Hebu soma uhakikishe. 15:24 Mathayo. Akajibu akiwaambia, sikutumwa ila kwa kondoo.
22 25.
15:24 Mathayo.
15 24.
Ndio.
24 hii hapo.
Akajibu akiwaambia, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea kwa nyumba ya Israeli.
Waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sawa? Si niko sawa? Nimesoma vizuri? Asante. Umeelewa nini hapo? Yesu anasema nini?
Alitumwa kwa nyumba ya Israeli.
Waisraeli, sio eh? Asante. Mpe huyo 757 Qur'ani. Sikie sasa Muhammad ametumwa wapi? 758. Kwa sababu Yesu anasema nimetumwa tu kwa Waisraeli. Sawa? Angalia Muhammad 758 akasema, enyi watu, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mungu kwenu nyinyi nyote. 758, twende.
758.
Ndio.
758 inasema, sema ewe Nabii Muhammad,
Ehe. Sema ewe Nabii Muhammad, sema ewe Nabii Muhammad, ndio.
enyi watu, hakika mimi
Enyi watu, hakika mimi
ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
kwenu nyinyi nyote. Mpe. Nani anazungumza hapo?
Nabii Muhammad
Anaambia aambie watu yeye ni mtume wa Mungu kwa watu.
wote.
Wewe mtu, mimi ni nani na hawa ni nani?
Mtu, watu,
Kwa hiyo nabii wao ni nani?
Muhammad
Unaona? Na Yesu ni kwa watu gani?
wa Israeli pana
Wewe ni Mwisraeli. Kwa hiyo Yesu sio mtume.
wangu.
Umeona? Wewe tu ndio unamwamini, unaimba, ingia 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 ingia.
Sasa Waisraeli kwani ni wakina nani kwanza?
Israeli si wako huko Israeli? Kwani unauliza?
Na sisi ni akina nani?
Sisi ni watu, sisi ni Waafrika, wa Kenya, wazalendo, tunapenda nchi yetu. Sisi ni wa Kenya.
Sisi sio Waisraeli. Waisraeli ni wale watoto kabila 12 wa Yakobo. Ule Yakobo alikuwa na watoto ngapi?
Wawili.
Sasa huyu Yakobo ndio alibadilishwa jina akaitwa Israeli, akazaa watoto 12. Wale watoto 12 ndio wakaitwa wana wa Israeli.
Waisraeli.
Sasa Yesu alitumwa kwa hao tu. Ushaona eh? Lakini Muhammad akatumwa kwa kila mtu, ulimwengu mzima, mweupe, mweusi, mrefu, mfupi, mnono, mwembamba, wote.
Kwa ulimwengu. Mweusi, mfupi, mnene. Nimeelewa.
Ushaelewa eh? Kwa hiyo utoke hapo ukijua tu ni kama wewe unasema nyumbani ni labda Meru ama ni wapi Central.
Hata
Sio eh? Badala ya kuchukua gari ya kwenda Central, unachukua gari ya kwenda Kisumu.
Nachukua ya kwenda Kisumu.
Utafika ama utapotea?
Ndapotea.
Unaona eh? Kwa hiyo wewe kwa kufuata Yesu umechukua gari ya kwenda Kisumu, badala ufuate Muhammad uende Central. Ushanielewa vizuri?
Haya mambo yani inakuanga mzito sasa.
Eh? Ni nyepesi kama utafungua akili, nyepesi kama utafungua roho yako. Usiweke uzito, hakuna mambo mazito. Mambo yote wewe sasa unajua kuandika.
Yanabadilisha mambo ya Mwenyezi Mungu ni mazito.
Mazito eh? Si unajua kuandika na kusoma? Ulipozaliwa ulikuwa unajua kuandika na kusoma?
La.
Lakini ukaenda shule ukajifundisha kuandika na kufanyaje?
Na kusoma.
Ehe. Sasa mambo ya Mungu usiposoma utaona ni mazito, lakini ukisoma ni mepesi sana. Utajua ala, kumbe Muhammad ni mtume wangu. Ala, kumbe Yesu si mtume wangu. Yesu ni kwa Waisraeli.
Na sasa niulize, for example, kama sasa mtu kama mimi nikasilimika, na sasa mimi sijui hii kilugha yenu nasikianga mkiomba Allahu Akbar, sijui ama ni Allahu Akbar, lakini nasikianga kitu kama hiyo.
Ndio. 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 Ndio.
Oh, Allahu Akbar. Sasa mimi ndajuaje tunaendanishaje, yani ndajuaje? Zingine sizitanipita hata sielewi. Hapo pamesemwa sijaelewa, sijajua ni nini inaendelea.
Hiyo swali zuri, utajuaje?
Yaani yeye tu anaona ugumu tu hapo katika hiyo maneno ya Kiarabu, atajuaje?
Ndio, rahisi. Si unajua kuongea Kizungu? Ulikuwa unajua kuongea Kizungu, lakini ukaenda shule ukafundishwa kuongea nini?
La. Kizungu.
Leo utachukua kitabu ya Kizungu utasoma na utaelewa, si ni kweli? Na kwa TV ukiona news kwa lugha ya Kizungu pia unaelewa, si ni kweli?
Naelewa.
Sasa na Kiarabu ni hivyo, ni lugha. Utaenda madrasa, utafundishwa moja moja, utajua.
Sasa mimi
Ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, unajua maana yake. Kusali utajua. Kuna vitabu hapo ukisilimu saa hii niko na kitabu pale na kupatia ya kusoma. Kuna mwalimu na hapa hata kuna shehe wangu sijui yuko wapi. Huwa tunakutana naye Islia, aliniambia kuna shule na kuna madrasa anafundisha watu wa kusilimu. Utaenda hapo utafundishwa free of charge, ama utakupeleka kwa imamu wetu hapa. Unafundishwa free of charge kujua dini. Sijui ushanielewa vizuri.
Mbele.
Hatutakulipisha, ni time yako. Tena ukisilimu saa hii kuna advantage kwa umri ambao kwamba uko nayo. Ukisilimu Mungu anasamehe madhambi zako zote. Wewe unakuwa clean, unakuwa ni msafi, unaanza tena mileage nyingine upya. Ukisilimu unapata ticket ya kwenda paradise. Saa hizi hata ukifa hauna ticket ya paradise, unaenda pabaya. Lakini ukisilimu tu, Mwenyezi Mungu ameahidi ndani ya Qur'an kwamba afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake. Afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, hawa wanaenda paradise. Kwa hiyo Mungu ameweka maneno kama hayo, ukirudi kwa Bible hakuna.
So, swali lingine ni je, kama sasa Bible wanasemanga ni kuokoka si kusilimu.
Ndio.
Ukiokoka unaambiwa unafaa kuacha hii, kufanya, kuacha hii, kuacha hii, kuacha hii. Kusilimu kuna zile mikakati watu waambiango wacha hii, wacha hii, wacha hii, ndio uoneshane ile dalili mzuri ama we ni Muislamu kamili.
Okay, kusilimu maana yake ni kukubali kwanza Mungu kwamba Mungu ni ngapi?
Ni mmoja.
Unapokubali kwamba Mungu ni mmoja, umesilimu.
Ehe.
Baada ya kusilimu, hiyo inakuambia kwamba unachukua shahada.
Mhm. Aha.
Kuna zile mikakati na taratibu ambayo kwamba utafuatia. Ya pili, bado umesilimu, unafundishwa kusali, unasali, na kuna zingine za dini ambazo kwamba utafundishwa.
Aha. Aha.
Ndani ya Uislamu hakuna kuokoka, kwa sababu hata Biblia inakataa kwamba mwanadamu hawezi akaokoka.
Aha.
Mwanadamu hawezi akaokoka kabisa.
Aha.
Tunaambiwa kuokoka ni mwisho wa nini?
Wa dunia kila kitu kimeisha, umehesabiwa.
Aha.
Wa motoni ameingia kule, wa peponi ameenda peponi.
Aha.
Ule alienda peponi ndio ameokoka.
Aha.
Sasa duniani utasema umeokoka vipi hata hujahukumiwa na Mungu, tayari hujui unaenda wapi na unatangazia watu kuokoka.
Aha.
Kwa hiyo katika Uislamu hakuna kuokoka.
Kihivyo.
Katika Uislamu ni wewe unatubia dhambi, unakuwa unafuata matendo mazuri, unajiweka katika njia safi, unafuata sheria ya Mungu kulingana na Qur'ani, kulingana na mafundisho ambayo kwamba utafundishwa kwa vitabu vyetu, alafu unafuata taratibu mzuri, unakuwa Muislamu mzuri.
Aha.
Ushanipata vizuri?
Hivyo tu kusilimu tu ni yani tu uamini Mungu ni mmoja.
Unaamini na unatamka, sio kuamini tu, kwa sababu
Na sasa na mimi nakuanga nimeamini Mungu ni mmoja, kumaanisha mimi ni Muislamu ama?
asante. Bado hujakuwa Muislamu kwa sababu hii. Unajua kwa nini? Shetani unamjua?
Sijai muona.
Hujaimuona, lakini unajua yuko.
Nasikianga shetani
Shetani anajua Mungu ni ngapi na anatetemeka, sio?
ni mmoja.
Wewe unajua Mungu ni mmoja, ushawahi tetemeka?
Kutetemekaje?
Unaona, hata shetani anakushinda ikifika kwa Mungu. Sijui tushaelewana. Lakini shetani si Muislamu. Kwa hiyo wewe kujua bila kutamka na kukiri na kumfuata Muhammad haiwezi kufanya wewe Muislamu.
Aha. Aha.
Sijui ushanielewa vizuri.
Aha.
Ujue Mungu ni mmoja, uamini katika moyo wako, utamke kwa ulimi wako kwamba Mungu ni mmoja, Muhammad ni mtume wa Mungu, unakuwa Muislamu.
Aha. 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 Unasema hadi Muhammad.
Hey, unatamka Muhammad. Kwa sababu gani unatamka Muhammad?
Muhammad.
Kwa sababu leo Waislamu dunia mzima wamemkubali mitume wote mpaka Yesu.
Aha. Aha.
Sawa?
Aha.
Wakristo wamekubali mitume wote mpaka Yesu.
Yesu. Aha.
Kufika kwa Muhammad wanakataa, wanamtenga.
Aha. Aha. Aha.
Kwa hiyo wewe ili usilimu, ndio maana lazima utamke kwamba pia unakubali Muhammad ni mtume wa nani?
Aha. Kwa Mungu.
Bi maana ile kupinga mtume wa Mungu sasa unawachana nayo, unarudi kukubali mtume wa Mungu.
Aha. Kwa Mungu.
Sasa unakuwa Muislamu kamili, alafu mafundisho mengine yanafuata.
Aha. Aha.
Unasemaje? Uko tayari tukusilimishe?
Wacha kesho pia juu nitakuja muhadhara.
Ehe.
Siwezi kimbilia tu kitu tu mara moja.
Ehe.
Lazima kwanza niendanishe na nyinyi, nijue venye niko hapa.
Ndio. Ndio.
Kila kitu hufanyika kuna sababu.
Ndio.
Si ati ni mimi tu nilijiongoza tu nikuje. Juu Mungu angetaka kunimalizia pale kabla sijafika, si ningeisha.
Kabisa.
So wacha kwanza niendelee kusoma. Venye niko hapa niko class.
Uko class sasa, uko class kabisa.
Niko kwa class.
Ehe.
So the more naendelea kusoma zile, kuna vitu zingine nafaa kujua. Ndivyo nisisemange nilikimbilia tu juu nilisikia tu muhadhara nikakimbilia, hata sikujua nimekimbia wapi.
Ndio. Ehe. Ndio.
So ni lazima kwanza tu nisome mpaka nifike mahali nione kweli hiyo maneno imeniingia na ni ya ukweli na ni ya alafu niamue.
Ehe. Ni ya haki. Hapo sasa ukiamua utakuwa make the best decision in your life. Sijui ushanielewa vizuri. Kwa hiyo kesho tuko mwisho, kesho kutwa.
Nimeelewa. Sawa.
Kesho kuja na kalamu na karatasi ili kwamba usisahau, ili kwamba baadaye upate reference.
Karatasi.
Sawa eh? Sasa naona mambo mengi umeelewa. Isipokuwa na kuacha tu na jambo moja, nataka uende ukifikiria vizuri, ukitafakari, ili kesho ukija sasa kuuliza maneno haya tayari ukuwa umetafakari.
Nitafakari.
Mwalimu, chukua hiyo mic.
Sawa.
Wakorintho wa kwanza 15:18. Nataka nikuache na maneno haya uende ukitafakari. Sasa kesho ukija unajua pahali ya kuanzia. Uniambie umetafakari nini, umefikiria nini, umeona nini na umejua nini.
Wakorintho wa kwanza 11,
Haya, baada ya dakika ngapi? Nafikiri muda ndio huo, sio eh?
muda ndio huo.
Haya.
Na hapo nao hao waliolala katika Kristo
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo.
wamepotea.
Hebu mpatie dada Jedida hapo.
Hii ni Yohana amesema Wakorintho.
Hiyo ni Wakorintho wa kwanza 15:18.
Oh. Nitolee nijisomee mwenyewe.
Sawa, mtaka kujisomea? Haya, jisomee.
Wakorintho
Wakorintho, 1 Corinthians 15:18.
15 18.
Mimi nataka uende mwenyewe utafakari tu uone hii maneno naambiwa iko sawa ama si sawa.
18 iko wapi? 18?
15:18, muoneshe 18.
Sawa, nimepata.
Twende.
Na hapo wao nao
Na hapo wao nao
waliolala katika Kristo wamepotea.
waliolala katika Kristo wamepotea.
Nenda kusoma yangu, nifikie hii mahali.
Ushanielewa? Sasa hebu nisikilize.
Acha nikasome yangu.
Mimi kwanza ni Muislamu, sawa? Nalala nikiwa nani?
Muislamu.
Muislamu.
Naamka nikiwa nani?
Muislamu.
Nimekuja hapa nikiwa nani?
Muislamu. Nitafute kalamu niandike.
Asante. Wewe
Nikasome Bible yangu.
Jedida, wewe ni Mkristo sio? Umekuja hapa ukiwa nani?
Jedida.
Ukiwa Mkristo. Unalala ukiwa nani?
Mkristo.
Unaamka ukiwa nani?
Mkristo.
Biblia inasema ukilala ukiwa Mkristo umefanyaje?
Umepotea.
Kwa hiyo wewe umefanyaje?
Nimepotea.
Umesikia hiyo maneno? Enda ukae utafakari vizuri.
Na watu wao nao waliolala katika Kristo.
Hebu nikuulize, aliyepotea anaenda wapi?
Wacha tu, wacha hii maneno nataka kuijua vizuri.
Unataka kujua vizuri?
Sasa naomba tu mtu anisaidie na kalamu na karatasi niandike nikasome Bible yangu.
Kabla ujue, kabla ujue. Hiyo najua imemwingia kwa kichwa mzuri. Mtu ampatie karatasi na kalamu aende aangalie vizuri.
Na kalamu nikasome yangu nisiseme ilikuwa nikifunga macho.
Kabisa. Hiyo huwezi somewa, huwezi, kwa sababu ukisomewa ndio kanisa yote imefungwa.
Nisome. Nani anaweza nisaidia na kalamu na karatasi?
Hiyo ameomba hiyo karatasi. Unaona?
Wanafunzi, kama kuna mwanafunzi anasaidia tu karatasi kidogo na kalamu.
Hiyo shindano imeingia vizuri. Hiyo enda ufikirie, kwa sababu kama umepotea inamaanisha siku ya mwisho moto.
Umeona?
Kwa hiyo Waislamu,
Yaani umeacha shindano tayari.
haya Waislamu, inshallah nafikiri muhadhara huu utaendelea kesho, sio? Ni raha ama si raha?
Inshallah. Raha.
Tumalizie hapa ama tuendelee? Wangapi wanasema tuendelee? Mashallah. Bas, kesho saa 10:30 muhadhara unaendelea. Leo tumekuwa na Mama Jedida kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Alikuwa na kiu na maswali yake ameuliza. Mwenyezi Mungu kwa kiasi ambapo kwamba ametuwezesha tumemjibu na tumempea challenge ende angalie. Sasa kesho muhadhara unaendelea saa 10:30. Namalizia wale waliotupatia viti, meza, akanunua mwingine pia amenunua maji. Mwenyezi Mungu akubali sadaka zao, tusemeni amin. Akubali amali zao, tusemeni amin. Awape umri wenye baraka, tusemeni amin. Awafungulie milango za kheri, tusemeni amin. Na vile vile waliotupatia pia stima pia tusiwasahau. Mwenyezi Mungu vile vile awape umri wenye baraka, tusemeni amin. Awafungulie milango za kheri na baraka, tusemeni amin. Na wote ambao kwamba pia wamehudhuria hapa pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe sote katika pepo yake. Namna tulivyokutana hapa pia Mwenyezi Mungu atukutanishe katika pepo, tusemeni amin. Kwa hiyo kesho inshallah muhadhara utaendelea. Tunamalizia hapa tukisema subhanak Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada Jedida, kesho utakuja mapema. Andika maswali yote, chukua karatasi kesho, kalamu kesho. Hii maandiko niliyokupa ya mwisho unaenda usome, uitafakari vizuri. Uirudie mara 100, usisome mara moja mara 100, alafu kuje uniambie kama uko tayari kupotea ama uko tayari katika njia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, karibu sana. Kijana, ni msichana au kijana? Kijana. Sawa. Kesho na huyu akiwa Muislamu hata ni jina tunampea. Huyu asilimu. Huyu ni jina. Akiwa watoto. Jina mzuri nakuletea mpaka nguo, nakuletea. Nitakuja nimeibeba kabisa. Moja. Haya, moja naleta mbili, nakuja naleta ya pili. Hii unavaa. Kwa hii unavaa. Na with time pia zingine bado unavaa. Kesho unakuja na nguo kabisa. Kwa hiyo kuja uulize maswali yako, umeridhika. Asante, nimeshukuru. Oh, mashallah, shukran. Aha.